Kama ulikuwa na kawaida ya kwenda chooni na gazeti, kwenda chooni na simu kwa ajili ya kwenda kusoma vitu mbalimbali au kupitia ma Instagram na vitu vingine, basi nikwambie kwamba hauko sehemu salama kwa bawasiri. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda chooni na ukakaa muda mrefu sana, hasa vile vyoo vya kukaa, inaenda kupelekea msukumo mkubwa sana sehemu ile ya tundu la haja kubwa, na kadri unavyozidi kukaa kwa muda mrefu unapelekea ukaribu au tunasema kwamba unapelekea kupata tatizo la bawasiri. Kwa hiyo kama ulikuwa na tabia hiyo ya kutumia nusu saa chooni kwa ajili ya kujikamua, kwa ajili ya kusoma magazeti, kwa ajili ya kuangalia vitu katika simu yako, basi acha kabisa kama unataka kuepuka kupata bawasiri. Nenda chooni, kafanye kinachotakiwa kufanywa. Tena usichukue muda mrefu, chukua muda mfupi sana, umalize kilichokupeleka, nawa na utoke. Hiyo itakuwa ni salama yako. Lakini kama una mchezo wa kukaa chooni kwa muda mrefu, hiyo inaweza ikakupelekea kupata bawasiri. Ninaposema chooni kukaa muda mrefu, namaanisha kwenye haja kubwa, simaanishi haja ndogo. Kwa hiyo kama wewe ni mchezo wako umezoea kwenda chooni, tena choo cha kukaa na ukakaa muda mrefu, basi huko wewe uko hatarini kupata tatizo la bawasiri. Sasa kama ni mmoja wa wapo watu ambao tayari wana tatizo la bawasiri, usisite kuniona niweze kukusaidia, kwa sababu nimekuwa nawasaidia wanaume na wanawake wengi ambao wana tatizo la bawasiri. Chukua namba yangu bio, nipigie niweze kukusaidia.